Nyote you can make it rap. Sasa Crazy K na AY na break it down. Jifanye masharp, kaa chini, sikiliza vizuri mimi kwenye rap, kwani hii ni kwa thawabu. Nyote.
Oh yeah.
Nia
What's going on? Big up to my nigga Lil. All right. Lil Ommy. Yo, let's get kwa hii kitu man.
Kizemi, ndomi, mtoto mjini kazini kwa rusha somi, kama unisomi, you can't call me.
Hii ndo. Bwana hii.
Twende. Sikizemi, mi ndomi, mtoto mjini kazini kwa rusha somi, kama unisomi, napo represent me.
Yeah. Kutoka kwa hewa yangu kaya mbele ngami natumia Swahili nafanya wageni wazani wa mikono miwili sabdi mane etingisha kichwa kayivi toto mjini mbinu nyingi tu zaidi ya KGB. Don't forget about the past hata kama ushapunch matawe juu chini katosa support ni must AY yeah P1 ha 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 mdogo mdogo toto mjini tupo ndani ya kitaa michongo mingi imezagaa ukiwa nje tu ya sawa utashangaa bana I get it on kitaki na mahaters players wamesunda momdom na cheddar siko jua takomuni light winga tu mitaa ya kati kenda sona vuta shati hivyo ndivyo ilivyo life vigumu kuishi ndani ya maji samaki kuishi nchi kavu vigumu kwa wale wapumbavu kupenya kwenye anga si masela chama dem sana aso kinyama vivu sipatani nao kama Bush na Osama kile time inapokwenda mimi nazidi kuama leo da kesho Niger kesho kutwa Oklahoma.
Sikizemi, mi ndomi.
Unaona kitu nilichokuwa naongea zamani? Umesikia ile line ya mwisho?
Yeah, leo.
Leo niko da. Kesho Lagos, baada ya hapo naenda Oklahoma.
Yeah.
Yaani ndio haya mawazo yangu ni kuwa muziki wangu leo ilikuwa zamani.
Mbele ya muda sana ulikuwa. Hii ngoma long time.
Yeah, long time, long time.
2006 2007 ya?
2006 nadhani nikiwa na nani anaitwa Pig Black.
P P P P P I G S Pig Black.
Pig Black yuko wapi?
Yupo Kiwalani si wapi huko.
Pig Black bwana naye.
Yeah.
Napendaga tone yake, napenda sauti yake, nzuri sana.
Yeah.
Ana sauti kali, unique.
Hizi ngoma nimecheza vipande vingi sana hapo. And nataka pia watu wasikie safari ya AY mpaka leo tupo kwenye the playlist, yes. Kuna ngoma ambayo My Girlfriend ndo mara ya kwanza ambapo TID anaingia kufanya hiyo ngoma.
Yeah. Kabisa.
Uligundua nini mpaka ukaamua kumpeleka kwa Master J na kwenda kupita katika hiyo chorus kwa mara ya kwanza kabisa TID ana record ngoma?
Teddy mshikaji wangu sana, anaitwa Kidungu Jackson.
Eh? Sio Alidi Mohamed.
Mimi nachojua anaitwa KJ. Ngoja. Anaitwa Kidungu Jackson. So Tidi alikuwa na host shows. Wakati sisi tulikuwa na perform zamani. Hata alikuwa na perform but alikuwa ni rapper.
Okay.
Chana kinoma yani. Sasa ilifika time alikuwa akiwa na host, alikuwa anaimba nyimbo za kina Donald Jones. Yani zilikuwa zikipigwa yeye anapita juu. So nikagundua huyu jamaa anaimba. Yaani yeye anapenda rap but huyu jamaa anaimba. Kwa hiyo tulipotaka kufanya hii My Girlfriend kwa sababu tulikuwa ni ile CBM crew tunataka kufanya album yetu ya kwanza.
Yeah.
Nikamwambia washikaji, wewe tuendeni na Tidi.
Kwa MJ.
Alikuwa mshikaji wangu sana. So tukaenda kwa Mr. J, Mr. J. Sasa kufika pale Tidi anataka kurap. Ambia imba, acha mambo yako. Ukiimba na kusikia kabisa. Je atake, huyu hajui kuimba huyu. Naambia anajua kuimba. Ninachokumbuka siku hiyo ilikuwa je tunabishana mpaka alikuwa anapiga push up studio.
Nani TD au J?
Taki ku u u a i b.
Ah, J. Imbe. BongoFleva.
Lakini ni kwa sababu sisi tulikuwa tumelipia airtime, ilibidi twende sawa na matako tunayotaka.
Yeah.
Na akadeliver vile, na I think baada ya hapo ndo Tidi akaamua kufanya.
Akablow sasa ile.
Yeah, na naangalia kazi nyingine ambayo tunaweza nikafanya na Tidi nyingine kali.
Yeah. Okay, hivi karibuni.
Tidi unaweza kumuuza kokote ujue.
Yeah.
Yaani Tidi Mnyamwezi.
Mnyama. Mnyama.
AKA Power Bank.
Yeah. Bana, leo pia ni birthday ya Master J. Yeah, shout out to brother MJ, Master J,
Hey, by the way bwana, happy birthday Joakim Kimario.
Kimaria. Yeah. All right, AY, right about now kwenye the playlist tunafinya ngoma gani na kwa nini?
Okay, tuanze na gani? Nianze
Vyovyote vile.
na Bwerere.
Uanze na Bwerere.
Hiyo najua Bongo bado haja hit, lakini inaingia na itabamba mbaya. Ni wimbo wa Chameleone kutoka Uganda.
Bwerere ni Kiganda, but maana yake ni kuwa ishi maisha yako, usicomplicate. Ishi maisha yako, usiweke vipingamizi sana, mwisho wa siku ukapoteza uelekeo.
Yeah.
Kwa hiyo la msingi ni kuwa tupendane, la msingi ni kuwa tufanye mambo mema. Elewa, la msingi ni kuwa tusiweke chuki na vitu kama hivyo naweza kusema. So I think tuenjoy kwanza na Bwerere.
You already know, huh?
Where you go, chatty chatty, come out a fool.
Dr. Jose Chameleone kwenye The Playlist Bwerere imechezwa na AY. Yes sir.
Yes sir.
Ni ngoma kali, right?
Sana sana.
Unaitabiria itakuja kufanya poa.
Itakuja kufanya vizuri sana.
Ulikutana na Chameleone nadhani ni mwaka jana, mlikuwa mmepost picha kwenye Instagram kwa wasanii wengi wa Afrika Mashariki, kina Sha, kina nani, pande za Kenya.
Yeah. Yeah.
Nadhani pia mpaka White House mlidondoka. Kitu kama hicho, I think, yeah.
Yeah. Tulikuwa tuko Nairobi kwenye ile inaitwa Maisha Magic as no, as Maisha Superstar. Yeah, nilikuwa mimi, Sha, Chameleone, Maurice Kirya, Nameless, King Kaka. Yeah.
So moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea pale, vipi collabo au ni nini?
Yeah, watu wanafanya na mimi mwenyewe pia kuna kazi nyingine tutafanya mimi na Chameleone tena. Tunaitaga ku renew visa.
Nyie mna renew visa.
Yeah.
Yeah.
So tuko katika plan hii ya kufanya mi pamoja na Chameleone pia.
Yeah.
Na watu wengine wamefanya kama Sha amefanya, alifanya ngoma ya King Kaka nakumbuka.
Yeah. Nilisikia story,
Nadhani na Zizi amefanya na Chameleone pia nadhani. Yeah.
Yeah. Nilisikia story pia kwamba Chameleone anataka kudondoka kwenye Zigo.
Yeah. Tena katika watu ambao wa kwanza kabisa ambao walifanyaje? Walisikiliza Zigo mara ya kwanza kabisa ni Chameleone.
Walitangaza. Kabla haijatoka kwenye ile listening session.
Ilikuwa haijatoka kabisa bado.
How cool is that?
Yeah, ni Chameleone. Yeah, kwa sababu ni Chameleone ni brother yangu ambaye tunaheshimiana, tunafahamiana miaka mingi na ni mtu ambaye tunapeana mawazo hapa na pale.
Talking about kuheshimiana na Chameleone, alikupatia pia saa zawadi ya Hublot.
Yes.
Ile saa unajua ina bei sana ile.
Ilikuwa sio hii. Yeah, ni bei kubwa.
Hublot.
Ile saa iko ni kama dola 8,000 hivi.
Mimi ninayo moja tu. Dang. Haya kwangu haijafika huko.
Alinipatia from nowhere tu akaniambia bwana, mimi nimekupatia hii ni saa ambayo nilijinunulia mwenyewe, lakini kwa the way ambavyo mimi na tumeishi pamoja vizuri miaka mingi. Kwa hiyo nadhani kama ni vizuri sana kama nikikupatia hii zawadi. Nilifurahi hata mimi pia.
Ya kibabe sana ile saa.
Sana sana sana.
Jinsi mikanda ile na nini. Alright. AY umekuwa kwenye game kwa muda mrefu.
Yeah. Kweli.
Umefanya vizuri toka muda mrefu kabla hujaingia kuwa CBM crew, yeah? And kulikuwa na
Yeah, kabla si SOG.
SOG, baadaye ECT Scores Team, unaona, baadaye YFA, baadaye Y tena FA.
Yes. Yes.
Kwa muda wote huo umekuwa umekaza kwenye game.
Yeah.
Yani umemaintain.
Yeah.
Najua mpaka hapo ni kipimo tosha cha kuonyesha kwamba experience yako ni kubwa kwenye game ya BongoFleva.
Kweli.
Swali langu ni kwamba ni kitu gani ambacho unahisi zamani kilifanya poa ambacho sasa hivi kama hakipo na unahisi kama kingeendelezwa game yetu ya BongoFleva ingekuwa iko sehemu nzuri?
I think kikubwa ambacho inabidi tukiavoid sasa hivi ni kuwa tutengeneze aina yetu ya muziki ambayo tulianza nayo.
Ile identity ile.
Identity. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni njia rahisi ya kuwazidi watu wengine. Ile swala la nisemaje, sijui kama ulishakaa ukajiuliza mbona sijai kumsikia Mnigeria yoyote anaimba kama Msouth, au kuna Msouth Africa yoyote anaimba kama Mnigeria.
Wana identity yao ya muziki wale jamaa.
Yeah. Na identity haiji kwa kukaa kama hivi tuanzishe identity. Inakuwaga na flow yake tu, inatokea automatically.
Talking about identity, lakini
Yaani nitafutie wimbo wote ambao unafanana na wa South, wimbo kutoka Uganda.
hakuna, wana style zao tofauti.
Kwa hiyo ndio hicho kitu cha kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo kuna upepo fulani nauona watu, kuna watu wanaenda huko kona kama hizo. I think sio kona nzuri. Kwa sababu kama mimi nikiamua nina ndoto za kumzidi Lil Ommy kwenye kutangaza, kwenye utangazaji, alafu nianze kuiga, usiwezi kukuzidi hata siku moja, kwa sababu wewe ni wewe bado.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, so inabidi sisi tuwe na muziki wetu ambao ukiusikia kabisa unajua huu ni muziki kutoka Tanzania.
Kabisa. Nasikia siku hizi hata producers wengi na wasikia wanapiga beats za Nigeria nyingi.
Kwanza unajua ukishamwiga mtu tayari unajiweka chini yake.
Yeah. Unamfuata anavyopita yeye.
Yeah.
Akikupeleka chaka
Unakuwa haumpatii room ya kupenda mziki wako kwa sababu anaona anajiona sura yake ya pili upande wa pembeni.
hamna kitu tofauti. Hauja offer kitu tofauti.
Yes. Kwa mimi nadhani hicho ni kitu cha muhimu. Ndio maana mimi nimeingia studio kubwa za Marekani. Kitu ambacho aliniambia Sean Kingston kuwa make sure katika kitu chochote unachokifanya identification yako, uhalisia wako uweke hata 60%. Ukisema ufanye you know what I'm saying nyingi mule ndani, kuna watu wanaimba wako chini ya madaraja wakali kuliko akina Jay-Z. Nakwambia homie, live bila nakwambia.
You know what I'm saying?
Agarawi agarawa. Ah, utafeli. Sasa ndio maana kuna Mtanzania mmoja rafiki yangu.
You already know.
Nimwambie bwana, mimi bwana nitaka kufanya kazi na Sean Kingston. Akaniambia utampatia wapi? Kwanza kumuona tu huku shida.
Yeye yuko kule Marekani.
Yeye amekaa miaka mingi kule. Nikamwambia mimi nitafanya naye.
Vyovyote vile.
Na nikamwambia na ni bahati yako tu mimi sijaja kukaa huku. Nikikuja kukaa huku kwa sababu nikienda nakaa labda wiki mbili tu. Lakini nasema kabisa nikikaa mimi miezi 6 huku
Unaua.
mimi napenya na kila mtu.
Alright, ile
Nini sasa ndio maana nasema hiyo ni kujiamini.
yeah.
Umeona eh? So ile kukaa na jamaa na tumeanza kufanya kazi na kuna wasanii wengi wako kule wanaota kufanya naye kazi na hawafanyi naye kazi. Ndio hiyo kujiweka uhalisia na kujiamini.
Ile identity yako.
Yeah.
Anapata kitu tofauti akifanya na AY.
Yeah.
Nataka hili ni swali ambalo nimekuwa najiuliza, huko kupitiliza kwa kujiamini, hiyo courage yote inakujaje kwako? Mwanzo ulifunga safari kutoka Morogoro to Dar, au na ndugu au na washikaji au na chochote kile, and then ukaanza kufanya poa na ukaona it's about time kwanza kutoboa kwenda East Africa, na ukaanza ulivyofanya East Africa ukaanza sasa kwenda sehemu zingine tofauti tofauti.
Kweli.
Of course hata kwenye ngoma ya Mtoto wa Mjini umechana hiyo mistari kwamba leo Dar, kesho Niger, kesho wapi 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 wapi. Hiyo courage yote mpaka unafika state na nini na nini na nini, inakuwaje kwako?
Oklahoma. Mimi nadhani hii imetoka kwa mamangu. Unajua mamangu alikuwa anajiamini sana. Alikuwa anajiamini mno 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 mno.
Yeah.
Alikuwa strong sana. Nadhani ya kitu ndio maana niko naye.
Okay.
Yeah.
Ni mfano.
Nakumbuka mamangu alishia kuniambia, unajua ndo alinilipia mara kwanza kwenda studio. Nimwambie nikopeshe shilingi 20,000.
Oh. Ah.
10,000 ya nauli, 10,000 ya studio.
Ah. Okay.
Wakati huo wimbo mmoja kurekodi ni 10,000 ujue.
20,000. Du. Studio gani hiyo?
Na kwa Master J kwenye container.
Ah.
Na kwenye kurekodi ulikuwa unarekodi ni kama mna perform, yani ikiwekwa beat unanyoosha kwa sababu zamani kulikuwa kuna system nyingine.
Hawezi kuedit, yeah.
Sio eti sasa hivi unaweka mistari miwili unaenda unakunywa juice.
Unarudi.
Acha mambo yako. Zamani ilikuwa hivyo. So hiyo kitu nilitoa kwa mama, na kuna kitu kimoja ilikuwa niambia. Alikuwa anasikilizaga BongoFleva sometimes, but alikuwa kuna wakati unajua kuna watu wanawalipia watu studio nini. Kwa hiyo watu wanaanza kuwataja majina yao mwanzoni wa mwimbo au mwishoni.
Zile shout out zile au kwenye verse.
Sio shout out zile ndo unatoa, si wanaita ni kama appreciation, eh? Sijui unalipa fadhila, natafuta hilo neno.
Unalipa fadhila. Yeah.
Unalipa fadhila. Sijui Papa Omi nani na aliniambia mimi, mamangu aliniambia huo ni unyonge wa hali ya juu. Si usije kuwa mnyonge hata siku moja. Umeona? Ndio maana mimi kwa nyimbo zangu, na kwani mimi sina washikaji? Kuna kina Arthur, Edwin, kina FA. Ila siku moja FA nitampa shout out. Lakini huwezi kusikia nasema yani na nani.
Yeah.
So hiyo yote ni vitu ambavyo alikuwa ananijenga.
Okay. Experience yako kudondoka pande zile za Marekani kufanya ngoma na kina Sean Kingston, mazingira yalikuwa tofauti. Of course ile pia audio ilitakiwa iende Miami ikafanyiwe sijui nini nini huko.
Yeah.
Ile kukaa kwako tu pale zile wiki mbili
Yeah, malizia alafu nikupe great news.
ilikupa experience gani?
Kiukweli wale jamaa wanafanya tofauti. The way nimeingia studio nilikuta watu wanne. Kuna demu mmoja na msichana, sorry. Na sipenda kutumia ile neno. Na washikaji wengine watatu.
Yeah.
Hao jamaa wanaimba yani kuna watu Yaani hao ndio wanaomwandikia jamaa.
Oh. Ni kazi yao hiyo maalum.
Watu wanaishi hivyo. Kuna mtu anaishi maisha yake kule kwa kuingiza bezi tu kwenye muziki. Kwa hiyo wanaandika, wanaingia booth, wanarekodi, wanaimba vile vile ambavyo Sean anaimba. And then baada hapo Sean ana pick moja ndo anaingia anafanya.
Oh.
Nimeona hiyo kwa kina Lamaya, nimeona hiyo kwa kina Romeo na wote ndio watu kama wakina Nio ndio wanakuja baadaye wanaacha kufanya kazi ya kuandikia wasanii, wanaamua kuimba wao wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Hata leo pia naingia booth kwenye studio. Kuna DJ mmoja mkubwa kule. Ana kazi yake ambayo ameifanya. Kwa hiyo na mimi pia nimepata kashavu kwa kuingia humu. Lazima nikamue vizuri kwa sababu huwezi jua nani atanisikia mbele hapo.
Yeah.
Yeah, so leo niingia tena kurekodi kazi nyingine.
Ya kibabe sana hiyo.
Hiyo ni ya kibabe kabisa.
Alright, bana nipo na Yes I AY. Maswali yenu mnaendelea kuyatuma kwenye SMS ni mingi, nitakuja kusema nazo. Usiwaze. Yes. Right about now hapa hapa kwenye the playlist ndio show la kibabe. Mara nyingi sana unamkubali Dre.
Dre.
Dr. Dre.
Dre day every day.
Yeah. And hata siku moja kwenye Instagram uliwahi ku caption, uliwahi kupost picha, uka caption baadhi ya lyrics za ngoma yake The Watcher.
Yeah.
Na kuna siku nyingine ulikuwa upo Arusha wewe na Joh Makin, ukamwita Joh Makin Jay-Z and wewe ukajiita Dr.
Yes. Yeah.
Dre.
Yeah.
Kwa nini unamzimika sana Dre? Siku moja tutegemee utakuja.
Mimi nilikuwa Dre lakini Joh Makin kwa ni Jay-Z wa Arusha. Shout out to manager Joh Makin. Eh bwana, tena alikuwa na show lini? Jana. Yeah. Nimeongea naye jana, alikuwa na show, so alikuwa anampatia blessing.
Yeah.
Nadhani imeenda vizuri.
Yeah.
Yeah, so
Dre, kwa nini Dre? And yeah.
Dre ni mtu ambaye ndo namwangalia. Dre ni mtu ambaye vitu vingi katika maisha yangu hata kawaida namwangalia yeye. Ni kwa sababu ni mtu ambaye kupitia kipaji chake ameweza kuwainua watu wengi. Ukiangalia kuanzia wakina Snoop Dogg, na 50 Cent, Eminem, and then Eminem tena anakuja na wanawainua wengine tena na tena, yote ni Dre, na ni mtu ambaye hana shida na mtu yoyote.
Yeah. Yes, kina Eminem. Yeah.
Kwa hiyo maisha yake the way anavyoishi ni kitu ambacho kilini-inspire sana mimi kuweza kumwangalia yeye zaidi.
Yeah.
Naona na of course napenda sehemu kama Mbudia, kama mimi ninapopenda. Kule kuna sehemu inaitwa Montego Bay.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay. Siku moja nikaona Victoria Kimani amepiga picha naye, nikasema sasa mimi nitaona naye vipi? But tulisha plan kukutana kuna wakati fulani, wakati mara mwisho nimekwenda.
So,
Yeah, kwa sababu kuna mshikaji wangu mmoja ameoa ndugu yake. Kwa hiyo tulikuwa tukutane Compton. Kuna kasehemu fulani wanaangalia angalia, kuna sehemu fulani wanaangalia American football.
Yeah.
So baadaye wakasema yani jamaa akatuma message akasema yani ana vitu fulani ambavyo anatakiwa kuvifanya mapema sana asubuhi yake. Kwa hiyo kishinda, lakini naamini kuna siku nitakutana naye.
Yeah, issue yangu nyingine ilikuwa ni kwamba so una plan ya kufanya mkono na Dr. Dre. Yaani hivyo unavyotaka mkutane naye na nini na nini.
Sijiaminishi hivyo, mimi nataka nimuone tu.
Oh.
Yaani nikutana naye, kubadilishana kwanza mawazo, lakini kufanya kazi na Dr.
Yeah.
Dre, unajua ni wasanii wengi wana wish kufanya hivyo. Ni sawa sawa na niliona Snoop anasema akifanya kazi na Sade, kwa sababu mwanamuziki wa kiume ni Dre, mwanamuziki wa kike nampenda ni Sade. Kama unaona Sade na huaga na post sana.
Shane. Na pia na Sade unampost sana ya.
So Snoop Dogg nigundua baadaye kuwa watu wengi wanampenda kina Mr. Cheeks, Snoop, si na nani. Snoop alisema siku akija kuimba na Sade ndo ataacha muziki.
Oh.
Kwa sababu Sade ni jeshi la mtu mmoja, hajawahi kufanya collab na mtu yoyote mpaka leo ujue.
Kama vile AY jeshi la mtu mmoja. Alright, ukisikiliza ngoma ya Dre The Watcher ina kama ina kudefine pia wewe pamoja na yeye, like The Watcher amekaa na cheki washikaji wanakuja, wasanii wanaingia, wanatoka, wengine wana rise, wengine wanapotea, lakini yeye bado yupo tu, like hatetereki.
The Watcher.
Hii pia ulivyo caption ile ikaniambia kwamba AY ni mmoja kati ya watu kama hao.
Yeah.
Wasanii wengi wamekuja bado upo, wakaondoka wengine bado upo and stuff like that.
Yeah. Yeah.
So hicho ni kitu poa. Hapo umevaa t-shirt ya Nas.
Yeah, Nas Escobar. Yes, mimi ni El Capo, yeye ni Escobar.
El Capo Escobar.
Yeah, hii ni t-shirt ya Nas. Nampenda Nas sana. Na Nas ni mtu ambaye kiukweli ni mtu ambaye nimemweka katika pipeline ya kufanya naye kazi.
Okay.
So mambo yote yakienda fresh, Yakienda fresh. Sijasema kama nafanya kazi na, ila ikitokea nitafanya naye kazi. Na ni mtu ambaye nimependa sana muziki ya Nas tangu nikiwa mdogo.
Okay.
Yeah.
Ladies and gentlemen, umesikia AY pia ana ndoto nyingine ya kufanya mkono na Nas Escobar. Right on the playlist ame come out. Right about now unafinya ngoma gani nyingine kwenye the playlist na kwa nini?
Nafinya hii ngoma kwa sababu ni kitu ambacho tumekiongea hapa nyuma baada ya ile ya kwanza ya Chameleon.
Yeah, ya Chameleon.
Ni wimbo unaitwa Believe Me wa Lil Wayne na Drake. Na upenda wimbo kutokana na topic ambayo tumeongea hapa sasa hivi, ndio maana nimeamua niuweke sasa hivi.
Yeah.
Ni kutokana na vile ambavyo the way ambavyo unatakiwa amini mtu naye jiamini vile vile.
Yeah.
Yeah. Na Lil Wayne ni mtu yuko sawa naye.
All right, you already know. Huh? Believe in yourself.
Times FM.
Huh? Yes, yo. You already know. Yes, it's going down. Kwenye bonge la show la kibabe mpaka 12 jioni nipo na Yes, I.
Yes, I.
You already know the playlist. Yes, niko na Vodacom, kazi ni kwako. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kujiunga na vifurushi kibao kutoka Vodacom, na kazi na kwa kwako na maisha yanakuwa murwa. You already know. Huh? AY, Yesaya.
Yeah.
Long time hivi ulikuwa na vile vidreads dread fulani hivi.
Ilikuwa sio dreads zile, nilikuwa na twist. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikazitoa nikaweka hivyo.
Ulikuwa na twist zile.
Sio zile permanent kabisa.
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah.
So kwa time ile ilikuwa ni kitu poa kufanya hivyo, and ikafika wakati ukaziondoa, sababu za kuziondoa?
Sababu za kuziondoa ni kuwa watu kulikuwa kuna wimbi kubwa la wasanii bila kuwa na dreads. So nikaona sasa hii uniform itakaa re.
Itakare.
Kama mimi nitoe bwana, nibadilishe muonekano pia.
Yeah.
Yeah.
Lakini dreads kwa wakati ule ndio ilikuwa inaonekana kwamba ili uwe msanii mpaka una dreads hivi nini? Au ilikuwa ni aje?
Nadhani nilikuwa imekaa hivyo pia.
Yeah, ilikuwa ni trend yani.
Ni trend plan ambayo ilikuwa imekuja. Yeah, so sometimes waga si unajua kitu kikivuma sana akikagi poa.
Yeah. Inabidi ubadilike.
So ikabidi niende tofauti kwa sababu nataka kuaga tofauti muda wote.
Ya kibabe sana, I love that.
Yeah.
Kwa tofauti. Alright, research yangu fupi inanionyesha mara nyingi sana huwa unapenda sana, na hata kwenye mitandao ya kijamii pia huwa una share ukiona wasanii kutoka nyumbani au watu maarufu ambao wanatokea Tanzania kama wameshinda kwenye tuzo au hata wakiwa nominated, unavutiwa sana na hicho kitu, unapenda sana.
Yeah.
And regardless hata kama wewe haujashinda au haupo kwenye hiyo category, hiyo love inakuwaje kwa upande wako wakati wasanii wengine wanaona kama mi sipo, nikaushe tu?
Yes. Mimi napenda the way ambavyo watu wanatakiwa wasijisifie sana kwenye kona ya kusema kuwa mziki umebadilisha maisha yao. Napenda jinsi ambavyo wasanii wanabadilishia mziki maisha yake. So kwenda kwenye tuzo, nafurahia na napenda kwa support watu kwa sababu Tanzania tujajaliwa kwenye football hatufiki mbali, unajua sehemu nyingi hatufiki mbali. So ndio narudi kule kule, ukiona nimekuwa kwenye category moja hata kama sitashinda, but ukiwa kwenye category moja let's say na Jay-Z, unajua wale ni wasanii wakubwa.
Yeah.
Ni sasa kwenye football umefika World Cup.
Ni level kubwa ya.
Unajua ni sasa timu ya taifa icheze na Brazil au icheze na Spain. Ni sasa kwenye category moja na kina Kanye West.
Yeah.
So nikiona vitu kama hivyo nafurahia kiukweli, yani kiukweli kabisa.
Uzalendo yani tunaita.
Yeah, na inabidi tusukumane hivyo. Na kuna kitu nimegundua siku hizi, naona hata Wakenya wanaanza kusapotiana kwa sababu nilikuwa nasikia nasema wabongo wanasapotiana bana. Mimi na sisi tupendane. Lakini napenda hivyo, na baadaye napenda hii love iende kwa East Africa nzima na baadaye Africa nzima.
Yeah, okay. Ili Afrika sasa tutoboe kwa pamoja.
Yeah. Yeah, tusukumane wenyewe kwa wenyewe kwanza.
Ya kibabe. Moja kati ya kitu kingine ambacho nilikuja kugundua kwa AY ni kwamba mara kadhaa huwa unapenda kurekod ngoma. The reason why pia naicheza hii beat ya Tupac, alikuwa na iko kitu, anaweza akakaa tu anamizuka, anaenda studio, ana record mikono inakaa tu.
Yeah. Kabisa.
Una ngoma like naweza nikasema ni zaidi ya album zimekaa tu ndani.
Na nyimbo nyingi mno mno. Nakumbuka hata wakati nafanya na Ami B. Kuna wakati alikuwa ananikimbia kwa sababu yani ikikaa mimi nanyoosha vitu.
Yeah, correct.
Ikikaa sasa sometimes unafanya una record mpaka unaingia usiku unatoka asubuhi, unajua.
So question yangu ni kwamba Kwa nini unapenda kurekodi ngoma nyingi sana alafu hazitoki? Labda tu baadaye ukitaka kutoa ngoma unaweza ukaingia studio tena ukaamua kubadilisha mistari kidogo.
Yeah, kwa sababu kwanza inakufanya ufanye ngoma za mbele zaidi. Kwa mfano wimbo kama Asante. Asante mara kwanza nimerekodi ilikuwa 2006.
Du, imekuja kutoka 2014 eh?
Yani I wish ningekuwa nimekuja nazo ambazo amefanya Amani, amefanya Avril. Wote amefanya hizo unajua.
Yeah.
Amefanya dada mwingine pole pole pole, nimemsahau jina, but watu wamefanya hiyo. Unaona, lakini mwisho wa siku ni kwa unaitoa mashine sasa hivi na inaenda sawa na upepo wa sasa hivi.
Yeah.
Ya kwa inachangia kuonyesha kuwa, yani sio kuonyesha, as unagundua kuna vitu ambavyo ukivifanya sasa hivi kuna mtu anaweza kaa kielewi sasa hivi, lakini anakuja kukubana nacho huko mbele na akakubaliana nacho. Yeah.
Alright, wakati umezungumza hapo, wakati mnafanya ngoma na Hami, ulikuwa unasema alikuwa hatana kukimbia sometimes kwa sababu yeye kwamba una record mikono mingi.
Yeah.
I don't want to bring back ile saga ya B Hits AYFA, but inaweza ikatokea katika story zenu mkipiga na Hami kuja kupiga tena mikono kama vile habari ndio hii nini.
Mikono ipo, mikono ipo. Nimwambie tu achemshe mikono yake vizuri. Mimi nachemsha mdomo. Ila tunafanya.
All right. Yeah, kama
Na anasema kuna vitu anavisubiria vifanye, na la msingi ni kuhakikisha kuwa tayari sisi tunaendelea zetu. Piga kama kazi kama kawaida. Unajua.
Ya kibabe sana.
Yeah.
Right about now unatekenya ngoma gani nyingine kwenye the playlist na kwa nini?
I think turudi Bongo.
Aha.
Mimi napenda kazi nzuri kama unavyosema, ni kwa ninapenda watu nao wana bidii. Kuna huyu ni artist anaitwa Young Suma. Ni mtu ambaye ana bidii sana kiukweli, yani kiukweli, na anafanya kazi kali kinoma yani. Na utaisikiza hii moja utajua kama huyu jamaa ni mkali, mkali sana, na namtabiria kabisa atakuja kuwa mmoja kati ya marapa wazuri sana. Huu wimbo unaitwa Diamond Girl. Na alinisikilizisha kitambo kidogo, yani sio mwaka huu, labda miezi 6 nyuma, but kama miezi miwili nyuma kabla hajautoa. Na kiukweli akanisikilizisha nyimbo zake zingine. Huyu jamaa yuko sawa, anaenda, namjua anaweza kaenda vizuri sana. Usikize wimbo ni Young Suma amefanya na Ben Paul.
Ben Paul, Ben Pize.
Yeah. Yeah.
Ngoma kali, right? Najua umehapo kitaa umeenjoy. Diamond Girl, Young Suma na Ben Paul, Ben Pize kwenye the playlist imefinywa na AY. Yeah, ni ngoma kali, najua hapo kitaa umeenjoy.
Kabisa.
Pia AY ni ukiacha mbali kwamba ni msanii, lakini pia ni meneja wa wasanii. Yeah, ulishawahi ku manage kipindi cha nyuma, najua ni Sha.
Yeah.
Yeah, now ni Stereo na wasanii wengine tu.
Hey, yes. Yeah.
Unakutana na challenge zipi na unazitatuaje ukiwa kama manager?
Challenge ziko na ni kitu ambacho unajua kazi ya muziki inavyokuwa ni unaenda na time frame. So sometimes unaweza kuta hamjafikia ile time, yani ya kwenda na muda. Kwa hiyo mara nyingi waga ndo challenge ambayo mimi naiona kwa upande wangu, waga ni inanitatiza kidogo.
Okay.
Yeah.
You already know. Ebana, Nipo na AY naenda kuchimba dawa, I'll be back. Ili ni bonge la show la kibabe, the playlist you already know it's going down. Instagram, Facebook na Twitter at Lil Ommy, at Times FM TZ, at AY Tanzania. My SMS nitakuja kusema nazo. Wana msiwaze, tupo mpaka 12 jioni, ndio show ya kibabe sasa. You already know, eh? Wana kibao wananisoma kwenye Instagram naziona, wana kibao wananicheki kwenye Twitter naziona, na SMS zimedondoka. Nitakuja kusema nazo, usiwaze. Mbabe wako right here, Lil Ommy wa Marco Zativ, na Ifinya na Iminya the playlist na AY, you already know. Siguse kidude usiondoke, eh?
Unasikiliza The Playlist. Utamsikia star wako akicheza ngoma baada ya muda mfupi.
Hey, you already know. Yes, kama kawa, bonge la show la kibabe right here on 100.5 Times FM. Nipo na Yes Sir.
Yes, sir.
You already know, huh? It is the playlist. Ina go down mpaka 12 jioni. Shout out kwa wale wote ambao umetune right now mnasikiliza the playlist. Shout out kwa wale wote ambao umetuma SMS, wale ambao umetumention kwenye mitandao ya kijamii Twitter, Facebook na Instagram tunaziona. Wengine wanatoa shout out, unajua eh?
Na mimi nawapa shout out kwa watu wote ambao hawajala mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe sijala. Bonge la ubao.
Hatari sana. AY, ukubwa wako
Yeah. Yeah.
kimuziki, kibiashara ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuweza kukuweke profile kubwa sana na kuheshimika sana kwa wasanii mbalimbali ndani na nje ya nchi. Lakini mara nyingi maisha yako umekuwa unaweka chini ya maji, zile low-key. Kwa nini upendi kuweka sana vitu public kama wengine hivi, ile mitandao ya kijamii na nini na nini?
Ni kwa sababu ni maisha yangu binafsi. Yeah, so kuna boundaries, kuna mipaka ya vitu, unajua. I think ni malezi ambayo nilipewa. Yeah, yananifanya kuwa kuna baadhi ya vitu sio lazima ushare na watu.
Yeah.
Yeah, unajua hata kwenye mitandao ya kijamii watu na kila pizza na post, na kila ugali ya post.
Vile vitu vizuri tu eh?
Yeah, so yani kwa mimi binafsi niliona kuna sehemu tofauti, yani kuna baadhi ya vitu au kuna upande fulani wa maisha yangu nitauweka wazi na upande wa maisha yangu mwingine utabakia mimi na watu ambao wananihusu.
Yeah, ni somo pia lingine hilo, kwa sababu pia at some point pia sio kila kitu pia cha kushare.
Yeah, very true.
Yeah, kwenye movie ya Girlfriend ulionyesha moja ya kipaji chako cha kuigiza. Hapa na kurudisha nyuma kidogo time hiyo, unajua eh? And hiki kilikuwa ni kitu ambacho ulipenda kukifanya kwa wakati ule?
Kabla hata Girlfriend. Mimi nakumbuka wakati niko shule ya msingi nilikuwa nimeigiza mpaka taifa kabisa. Yani nimepewa hadi wanaita nini? Medali.
Medali zile.
Yeah. Nilikuwa naigiza, mwigizaji mzuri sana. Yeah. So kitu ninachofurahi ni kuwa Girlfriend ndo movie ambayo imefanya revolution, ndo kitu ambacho kimefanya mapinduzi mpaka sasa hivi movies zingine zinatokea kiukweli.
Yes. Yeah, true that.
Na nafurahi the way ambavyo mimi ni mmoja kati ya watu ambao waliinua katika upande huo.
Yeah.
Yeah, na nafurahia jinsi ambavyo Bongo Movie wanafanya kazi zao, lakini la msingi narudia kwenye neno langu lile lile, tujichanganye, tupambane, tusongee tu. Naona tuongeze moto kwa the way ambavyo Marehemu Kanumba, Mungu amlaze mahali pema, the way ambavyo walivyokuwa wanafanya, tupate Kanumba wengine hata watano ambao wana speed ya kuinua speed ya kuinua industry ya film.
Yeah. Yeah. Kushambulia industry ya filamu.
The way ambavyo unaona kuna kitu ambacho niliona Kenya wana act movie nzuri sana kuliko Bongo, lakini wao hawana industry kubwa ya film kwa Afrika Mashariki. Hapa Tanzania kiwanda chetu cha film ni kikubwa, ingawa kwenye upande wa picha na vitu kama hivyo haijakaa, sio vile ambavyo inatakiwa. Je, kwa nini tusi share the way ambavyo sasa tunaona tuna share kwa sisi wanamuziki, tunafanya na producer huyu yule, unaona?
Ile quality.
Kwa nini watu tusichanganye the way ambavyo Kanumba alikuwa anaenda na tuende speed kweli yani.
Yeah.
Tukienda hivyo vizuri kiukweli kabisa tutafika mbali na tutaona mafanikio zaidi.
All right. Ukimtoa Vanessa Mdee ambaye amekuwa akifanya vizuri kwa upande wa wasanii wa kike, ukimtoa Diamond, of course Ommy Dimpoz na wasanii wengine, na ukijitoa we mwenyewe ambao umekuwa mkifanya poa kimataifa, na nadhani hilo pia linafahamika, unafikiri ni msanii gani mwingine ambaye unamwaminia?
Wako wengi, unajua, the way ambavyo watu naona jinsi wana morali ya kufanya. Watu wanafanya sasa hivi, na uhakika next year watu watakuwa wengi, tutakuwa wengi. Tunazidi kutawanyika zaidi. Kwa artist ambaye anachipukia, namuona mtu kama Baraka the Prince.
Yeah.
Anafanya vizuri na niliplay part yangu kwa upande wangu katika kusukumana naye. Ingawa niko na manager yake zaidi kuliko yeye, but kazi ndo zinafanyika hivyo, lakini naona kabisa anaweza kaenda vizuri.
Yeah.
Na kuacha huyo, kuna msanii mwingine anaitwa Mwana FA. Sijui kama mnamjua, lakini
Mimi namjua.
anajitahidi jitahidi.
You already know.
Yeah, kuna Farid anaweza akaingia kwenye industry yote na akaua.
Yeah.
Na Weusi pia.
Weusi, yeah.
Yeah. Na artist mwingine, no, Sha alikuwepo.
Yeah. Sha's been around.
Sha yupo kila siku. So tukiweza kwenda hivyo ya moto.
Ya Moto Band, yeah.
Yeah, wanafanya muziki mzuri sana, napenda pia muziki wao. Kwa hiyo na uhakika tukisukumana hivyo tunaenda, tunaenda, trust me, tunaenda.
Ya kibabe sana hiyo. Man, I like that.
Yeah.
Umemention AY as part of a joke, najua.
FA.
Yes, FA. I mean FA, yeah. As part of a joke.
Tushazoea sisi wenyewe tunatuchanganyaga sana. Okay, sawa.
Imenichanganya na mimi. Tumemiss pia zile kazi za AYFA.
Tunafanya.
Mlikuja mkaja na mlituchezesha tukukunja magoti yetu.
Yeah.
Sasa hivi unataka kutufanyia nini?
Hata sijui yani no, tuko studio sasa hivi.
Lakini ya swali langu ni kwamba okay.
Yeah, tuko studio.
So zile AYFA zinarudi tena.
AY na FA zinakuja tena, yes. Na tuko studio tunafanya sasa hivi kazi zingine mpya, na unajua the way ambavyo tunafanya, tunapumzika, tunafanya, inasaidia kutofautisha muziki wa AY na FA huu mpaka unaofuata mpaka unaofuata.
Okay.
Yeah.
Ni kama daraja hapo katikati mnaweka.
Yeah, kwa hiyo kuna wakati tunajipa break ili kila mmoja afanye kazi zake, alafu tunarudi tena tunafanya, na tunaamini kabisa kwa kazi tunayofanya sasa hivi tutanyoosha kweli mguu.
Hatutakunja goti.
Yeah.
Alright. Unatekenya pini gani right now kwenye the playlist na kwa nini?
Ni wimbo ambao ni kati ya nyimbo ambazo naipenda, inaitwa Slow Down. Ni R2Bees kutoka Ghana na Wizkid kutoka Nigeria. Mimi napenda muziki wa Wizkid sana na napenda the way ambavyo anajichanganya na watu wengine. Anaenda kufanya na washikaji wa Ghana, na sisi tulikuwa tuwajui R2Bees, lakini leo hii tunawajua kupitia Wizkid. Na wamefanya kazi nzuri na ni wimbo ambao una ufundi sana ndani yake.
Yeah.
Yani production, beat ilivyokaa iko tofauti.
Yeah. Imetengenezwa na Kill Beat, Kill Beat.
Haifanani fanani na zile beat zetu zile za Karo, Karo, unajua eh?
Afrobeat. Haijakaa ki Afrobeat.
Yeah, lakini ni ngoma ambayo unaweza ukairusha sehemu yote na ikapigwa vizuri sana. Yeah. So maana kubwa zaidi ni kwa napenda the way ambavyo industry, unajua tulianza kufanya mziki kwa kila mtu kwenye mkoa wake aliyokuwepo, baadaye ukaanza kusikika Afrika nani nchi yako.
Tuseme nchi ya
And sasa hivi ni nchi kwa nchi, yani tunajuana, tunakuwa kama ndugu, watu wanasalimiana asubuhi nini. Yani napenda jinsi ambavyo tunavyoenda, yeah.
Hivyo yani. All right.
Yeah.
Slow it down, slow down. R2Bees. Hawa jamaa wanasema kirefu cha R2Bees ni refuse to be blocked.
Yeah. Oh yeah? Niko sijui.
Yeah, refuse to be blocked. Ulikuwa hujui? Imeze hiyo.
You go chop banana from Ghana.
Na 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 na.
Sexiness.
See that sexy girl from Ghana. She too fine, one of a kind, I call her sexy Nana. Yeah, she kill him inside, I can't deny her. Yeah. QB drop the instrumental straight from Ghana. Yeah. Say I be killing every show, I be rocking every party. All the sexy ladies pull up and do the dirty wine for me. Say I be killing every show. Every day I'm getting money, and I wanna spend it all on the girl of my dreams, and that's you, my queen.
Slow down.
Ah, yeah.
Let me talk to you.
My baby, let me talk to you, let me talk to you, baby. Nah, nah.
Slow down.
Ah, yeah.
Let me talk to you.
My baby, let me talk to you, let me talk to you, baby. Nah, nah.
Slow
Talk to you, baby.
Hold on.
Oh yeah.
Let me talk to you.
My baby, let me talk to you. Let me talk to you, baby.
The way she walk and ting, make the bad man want sing. Want you feel long and a short time fling. You deserve a diamond ring. Black woman skin smooth. Where she no bleach, she no burn up. Make we take it back to the root. Tell me and you wanna roll up. I wanna make you my number one. See reality, I say I know they talk I want. Woman, if you give me your mind, down in your heart I go like, yeah. So down,
Oh yeah.
let me talk to you.
My baby, let me talk to you. Let me talk to you, baby.
Hold on.
Oh yeah.
Let me talk to you.
My baby, let me talk to you. Let me talk to you, baby. Nah, nah.
Slow down.
Slow gaga.
Let me talk to you.
My baby, let me talk to you, baby.
AY walikuja P Square mwaka juzi, yes, nakumbuka pale kwa mara nyingine tena pale Leaders Club.
Yeah. Oh yeah.
Katika performance zao kabla hawajaanza performance, yani katikati ya performance walitaja jina la AY.
Yes. Yes.
Moja kati ya wasanii walio wa recognize, waliowatambua ni wewe.
Ndio.
Mimi nilikuwepo pale nilivyosikia ile kwako wewe, of course pia tulikutana pale, ulikuwepo pale kwa nyuma hivi kule VIP na kina Salama na kina nani na kina FA mlikuwepo, na Fid Q pia mlikuwepo naye.
Kweli. Kabisa.
Yeah, so
Msanii kutoka Mwanza, Fid Q.
yeah. Kwako wewe inaweza ikawa ni kitu kidogo. Kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa, and the following day nikaja nikaimention kwenye the playlist.
Kweli.
Ile ilikuwa ni Jumamosi.
Okay.
Pisco ulishawahi kupiga nao ngoma ya Freeze.
Freeze, yeah.
Yeah. So kukumention pale kuna collabo tena inaweza kadondoka na P Square, kwa sababu Freeze ni ngoma ambayo ilikuwa ni kali, lakini pia ilikuwa kama ipo niseme mbele ya muda.
Mbele ya muda, ni kweli.
Yeah.
Kufanya kazi na P Square tena inawezekana kufanya. Yeah, so ni kuamua na tulishia kudiscuss kuhusu hilo tena kufanya kitu kingine.
Yeah.
So nadhani tukipata muda na plan pia kwenda Nigeria kidogo. Yeah, kwa ajili ya media tour. Kwa hiyo naamini tunaweza tukafanya kazi nyingine kali zaidi.
Ya kibabe sana hiyo.
Yeah.
Alright, najua pia umesaidia wasanii wengi kwenye game ya BongoFleva na Diamond Platnumz. Nikikurudisha tena wiki 5 zilizopita kwenye Instagram, wasanii wengi walikuwa wanatoa hisia zao kwa jinsi walikuwa na kuwish birthday, lakini pia hisia zilitajwa.
Ndio. Ndio. Kweli.
Ulifanikisha ile collab ya Diamond na Davido.
Davido. Yeah.
Kama nilivyouliza pia mwanzo, mara nyingi una keep vitu vyako low chini ya maji. Tulikuwa hatujui mpaka that day Diamond alivyo come out. Yeah, si ndio?
Yeah, ni kweli.
Lakini pia mi research yangu tu fupi inaniambia wasanii wengi sana wamewasaidia.
Wengi, yeah, wengi.
Umesema pia na leo Baraka the Prince umekuwa unafanya na meneja wake zaidi.
Yes, kuna kazi ambayo kiaina.
Yeah. Swali langu ni kwamba najua katika kusaidia huko wapo wasanii, na pia na wewe najua utakuwa umeshasikia. Kuna wengine wanasema bro bana, unajua hatoi connection na nini na nini na nini. Ili msanii kumsaidia inabidi iweje yani?
Inategemea kwanza ni uzuri wa kazi yako. Uzuri wa kazi mara nyingi inafanya hata wewe unavyoenda kumconvince mtu au kituo fulani cha TV au cha radio kuwa hii kazi ya huyu ni kali, kiasi kwamba usije ukapeleka kazi mbaya siku nyingine wakakupuuza, unajua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo lazima kazi iwe nzuri kiukweli.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kazi lazima iwe nzuri na haijalishi tunajuana au hatujuani, unaona.
Yeah. Story kama hizo najua pia zimeshakufikia.
Sasa na zingine ambazo labda kuna wengine ambao niliwapush lakini hawasemi, but it's okay kwa sababu la msingi ni kuwa nafanya hivi kwa ajili ya muziki, sio kwa ajili ya mtu binafsi, unajua.
Yeah.
So nafurahia the way ambavyo naona watu wanasonga mbele zaidi.
Wanatoboa.
Yes. Yeah.
Ya kibabe sana hiyo. Ikitokea unataka kufanya kazi na producer wa zamani, mrudi studio, ni nani na kwa nini?
Wala haina kufikiria sana. P-Funk.
Majani. So,
P-Funk ni kwa sababu anajua kona zangu zote na napenda the way ambavyo ana deliver kazi vizuri. Yeah.
P P alikuita commercial.
Yeah.
Uliitaja hii katika ngoma zako mbili, kwenye ile Raha 2 ya kwanza.
P inaita commercial, P inaita El Capo.
Oh. Okay. Nataka uniambie hivyo sasa vitu viwili. I didn't know about that anyway.
Yeah, majani huyo huyo.
Wewe unafikiri kitu gani ambacho pia aligundua kwako time ile kukuita commercial and this time amekuita El Capo?
No, kwa sababu kwa wakati ule ni kwa sababu ya tulikuwa tukienda kwa P-Funk Majani, tulikuwa tuko wasanii wengi, kwa hiyo alikuwa anapenda kutuchallenge, kutushindanisha. Kwa hiyo tunachana pale kina nani nani wengi wengi, kina Solo Thang, Jmo, nani Shikaji Complex, nani nani. So tulikuwa tunachana tunachana, anabadilisha beat, tunachana tunachana, anabadilisha beat. Sasa ikifika kwenye tongue twist, nabakia peke yangu, nakasema huyo wa commercial.
Wow.
Capo ni kwa sababu ni imagination tu. Yeah. Unajua El Capo ni the boss. The boss. So alikuwa ananionyesha kuhusu El Chapo. Yule mtu ambaye anaitwa El Chapo. But ikaje maana kamili ni El Capo zaidi. Yeah. El Capo the boss.
Okay.
Yeah.
Kwa nini unakuita rais wa Mbudia?
Mbudia. Ya, Mbudia ni unajua Watanzania wengi hawazingatii utalii wa ndani. Tuna sehemu zetu nyingi nzuri sana lakini hatuziangalii wala hatuzitumii. Tunaishi maisha ya aina moja hiyo hiyo. Kwa hiyo nilikuja kisiwa cha Mbudia kiko miaka mingi na watu wanaenda, lakini walikuwa wanaenda sana ni raia wageni, wa kigeni zaidi.
Yeah.
So nilivyoanza kwenda kule na kuweka picha kadhaa, ikawa motivate watu, na nilichagua kuwa nakwenda kila Jumapili. So sasa hivi hata leo naongea Jumapili, sijaenda leo, but na uhakika kumejaa balaa. No, kwa sababu imekuwa ni culture kwa Jumapili ni sehemu ya kuenda kuenjoy ni Mbudia. So mimi nikapewa hiyo nafasi na watu ambao wanaangalia pale as huyu ndio president. Hata nikifika pale ni tofauti na watu wengine wakifika, inakuwa iko tofauti kidogo.
Yeah.
Yeah. Lakini namwambia Ben Pol akiwa anataka kwenda Mbudia age kwanza.
Alright. Swali langu pia kuna kitu kama nataka nijue.
Yeah.
AY najua ni mmoja kati ya watu ambao wanafikiria faster sana. Ukiachana na usanii tu, lakini pia alikuita commercial. Yani una jicho lile la faster sana la kuangalia hii deal, hii biashara, hii niwekeze hapa.
Kweli.
Mbudye vipi? Licha ya kuwa rais hujawekeza kule nini nini?
Mbudia ni sehemu ambayo hata mimi mwenyewe naiangalia kwa jicho la tai, unajua na kuna watu ambao tayari wanapapigia mahesabu, but kuna uwekezaji ambao nitauweka pale wa aina tofauti kidogo, na naamini utafanya vizuri.
Mzee wa commercial na nini eh? Okay.
Kwa hiyo very soon moja kati ya plani zangu ni kuwekeza
Alright. Kile kisiwa.
katika kile kisiwa, but katika njia nyingine tofauti kidogo.
Okay.
Yeah.
Ya kibabe sana. Right about now kwenye the playlist unafinya ngoma gani na kwa nini?
Yeah, hii ni ya mwisho sio?
Hii ndio ya mwisho.
Ah, okay. Shout out to my ninja na real. Kafanya kazi nzuri sana kwenye wimbo wangu unaitwa Zigo. Ukishaona hata MTV wana promote audio wakati video haijatoka bado, unajua maana yake kopo limesimama.
That's a big thing.
So nadhani ni vizuri kama nikijipendelea na mimi pia nicheze wimbo unaitwa Zigo ambao ameproduce na Real. Na tumefanya kazi pamoja na nataka kufanya naye kazi zingine zaidi. Ni producer mzuri na anajua kudeliver kazi.
Yeah.
Yeah, and then Ze Mako Charere akapita pita kidogo, kagusa mambo yake na mixing katoka vizuri, kila kitu kikawa vizuri kabisa. Shout out to him pia.
Charlie kafanya yake tamu sana. Kichupa vipi?
Kichupa ndio kinakuja na remix sasa. Yeah, ni vizuri tukitengeneza kitu tofauti tena. So tunakuja na remix na kila kitu kikienda vile ambavyo tumeplan, basi na video inakuja hapo.
All right.
Na lazima iwe video ya kibabe.
Ya kibabe eh?
Yeah.
Yeah.
Lazima iwe video ya kibabe. So ndo tunaelekea huko.
Ya kibabe sana. All right. Kwenye hii ngoma ya Zigo ni ngoma ambayo licha tu ya wewe mwenyewe kuizimika, wasanii wengine kuizimika, kutaka kudondoka kufanya remix, Imependwa zaidi Afrika kwa ujumla na sehemu zingine imekuwa ikifanya poa.
Yeah.
Na hizi ngoma zilitoka kama kwa pamoja hivi na Touch Me na zingine. Katika kipindi hiko Zigo imekuwa, yani ilipokelewa fast sana na kupendwa haraka sana. Unafikiri ni kitu gani cha utofauti ambacho ulikifanya kwenye Zigo ambacho
Oh, mimi nachofanya ni kuwa kuna kazi ninazozifanya, nafanya kuna kazi aina mbili. Ya kwanza nafanya kazi kwa ajili ya soko la nje na kuna kazi ambazo nafanya kwa ajili ya soko la ndani.
Yeah.
Ambayo ukifanya kazi katika soko la ndani inakuwa pia ni rahisi, inakuwa ni rahisi kuingia ndani haraka alafu na ianze kwenda nje.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo naamini kuna nyimbo ambazo hata nikizifanya ni kali nazipenda. Let's say Paris On. Aina ya ule mziki unaweza kuja baada ya miaka 5 mbele. Nakumbuka ilikuwa mwaka 96, no, ilikuwa ni 97. Mwaka 97 nimesikia Timbaland, wakati watu wa mji Timbaland, wakati ametoa Love to Love.
Love to Love, yeah.
Wakati ule kulikuwa aina ya muziki ilikuwa ni muziki wa kina Aaliyah, R.
Din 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 din.
Kelly, Lost Boys, Snoop Dogg, you know, hiyo kona. So Timbaland alivyoingia na zile beats na Missy Elliott, tulikuwa yaani hata mimi binafsi nilikuwa si, huyu jamaa vipi?
Muziki unaenda hivi kama yeye anakuja hivi.
Lakini alisema baada ya miaka 15 mtanielewa. Na sasa hivi Timbaland ni producer expensive kuliko wote kutokana na midundo hiyo. So kuna kazi ambazo unazifanya kwa ajili ya market fulani. Kwa hiyo hata ikiingia ndani pia ni sawa, lakini unakuwa unafanya kwa target fulani. Yeah.
Yeah. Kwa uzoefu wako, umekuwa kwenye game kwa muda mrefu. Siku hizi kumekuwa na haya mambo ya team kwenye mitandao na nini na nini. Unafikiri hizi team zina faida kwenye mziki wetu au ni aje ni aje?
Tuachane stories za timu bwana, tuwe na timu moja ya taifa, tu move pamoja.
Msimamo mzuri sana huo.
Kwa sababu sisi tulioanzisha kutoboa, tumeanza kufungua milango, umebakia mlango mmoja tu tuufungue tuingie huku kote, alafu tunaanza kushikana mashati na rudi nyuma, hiyo ikae poa.
Yeah.
La msingi ni kuwa tujue kabisa sisi the way tunavyopingana wenyewe kwa wenyewe. I wish watu wangekuwa na safiri na kwenda kuona the way watu wanavyoshirikiana huko mbele. Maana nilikwambia mwanzo kama nilikuwa na idea ambayo
Kina Wizkid wameifanya sasa hivi.
wamefanya sasa, unakuta yuko Wizkid, yuko Davido, yuko mpaka Fuse ODG katika hiyo ngoma.
Yeah.
Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo watu wana move pamoja. Kwa hiyo kwa njia nyingine, kama sisi tusipotaka ku move pamoja, tutakuja kuchekwa huko mbele.
Yeah.
Kwa hiyo la msingi inabidi tushikane pamoja, unajua, tushikane pamoja na amini kabisa haya mambo hayawezi kwenda kama tutashikana mikono kwa pamoja.
Yeah. Okay.
Trust me.
All right. Eh bana, hiyo ni message nadhani delivered. Sent and delivered. You already know, huh? AY, time yetu ndo hii kwenye the playlist. Kitu gani ambacho ungependa kushare na sisi na fans and stuff like that?
Yeah, mimi naweza kusema kuwa la msingi ni kuwa tusapotiane, media support kazi za muziki wa Tanzania. Na sisi pia tushirikiane na media pamoja na mashabiki kufanya kazi nzuri. Sehemu ambazo tunaona ni kuna sehemu za kurekebishana, turekebishane vizuri.
Yeah.
Na kikubwa tumtangulize Mungu, tujue na tuamini kabisa kwa hivi vitu vyote haviwezi kwenda bila Mungu panga, unajua?
Yeah.
Yeah, na tuinuane wenyewe kwa wenyewe. Nadhani hilo ndo la msingi kabisa. Lakini Mungu hawezi kukupa kama usipokuwa na bidii. Inabidi ufanye bidii.
Yeah.
Usije ukakaa tu ukasema eti bana Mungu atanisaidia. No. Mungu hawezi kusaidia kama wewe.
Kuna siku niliona pia uliwahi kuposti zile picha zako za zamani alafu ukawa na caption pale kitu.
Yeah.
Nadhani ulikuwa unajaribu kuzungumza kitu kama hicho pia.
Nilikuwa nataka nionyeshe watu kuwa hakuna kitu kirahisi. Kila kitu inabidi ukifanyie kazi ndio kitu kionekane kama rahisi, lakini hakuna kitu rahisi.
Yeah.
Ni lazima tufanye kazi. Nimependa the way naona zamani tulikuwa huwezi kuona mtangazaji wa radio na magazine. Mimi mwenyewe nilikuwa na ndoto kufanya magazine, kutengeneza magazine, but I like it.
Yeah.
Naona kama hivyo.
Okay. Ya kibabe sana. The Playlist Magazine, huh?
Kwa hiyo naamini kuwa next time nikija kwenye hiyo, afu ambie Vodacom na weke tangazo bana, uchukue mavumba yako.
Umeona, eh?
Twisa vipi Twisa bana?
Yo, Twitter, dondoka hapo Twitter.
Ai mwana, bonge hizi kwa unafungua hivi Page 3 4 ukutane na nani?
Ya kibabe hiyo. Damn.
Hebu wafanye check na kufanya marketing.
Wafanye Yeah, ni inspiration beer.
Yeah. Yeah, so hivi ni vitu vya kufanya, hivi ndio vitu vya kufanya kiukweli kabisa.
Yeah.
Leo hii una magazine, kesho una kipindi cha TV, kesho kutwa una nini?
Yeah.
Ndio vitu vya kufanya. Inasaidia pia kutoa ajira kwa vijana wengine.
Yeah.
Yes.
Yeah.
And then mwaka wa uchaguzi, sio?
Yeah.
Watu wamejiandikisha. Sasa vile vitambulisho, najua watu wengi wanachukua vile vitambulisho ili vile vitambulisho vyao tu.
Yeah.
Lakini cha msingi ni kuwa lazima tu vote. Tuchague kiongozi aliye bora, sio?
Yeah.
Yeah.
Kwanza tuvitunze isiharibike ili itapofika Oktoba ili vifanyike, kwa sababu kuna wengine wanakuta utunzaji wake sio poa. Ile ni haki yako ya msingi, kura yako najua ndio itabadilisha maisha.
Yeah, so amani iwepo kwa ajili ya tuendelee kujenga nchi yetu vizuri, na naamini kabisa na Watanzania ni watu wenye upendo na wataki rapsha rapsha, so naamini kabisa kuwa tutafanya uchaguzi na watakaochaguliwa watatuongoza vizuri.
Yeah.
Yeah, that's life.
Hivyo yani.
Yeah.
Bana bro, nashukuru sana kwa time yako. Au sio?
Blessing sana sana, na mimi nimefurahia sana.
Yeah, nashukuru sana kwa time.
Maswali yako nilichofurahia ni kwa ni maswali ambayo yako yani yanafanya mimi nifikirie haraka kidogo.
Okay.
Sio yale maswali ulianza lini muziki?
Hii ni interview ya kibabe, unajua the playlist.
Nilikuwa nataka kutupia hii kompyuta.
Hayo sio hayo, eh?
Yaani kali sana, kali sana. Mimi enjoy.
Au sio? Yeah, nashukuru. Is the playlist.
Natamani ingekuwa hata masaa 4 sasa.
Wakubwa wanasikia, wataitendea haki.
Yeah. Sasa.
Yeah, kujiamini pia. Unajua hii show mwaka jana ilikuwa na 1 hour. Mwaka huu ina 2 hours, so it's all about kujiamini.
Kabisa.
Bro, nashukuru kwa time yako. Tunasubiri kichupa cha Zigo. Ni favorite.
Zigo ya na kazi zingine.
Yeah, na zingine.
Kuna chupa nyingine El Capo pia itakuja.
Yeah.
Na tunaifanyia kazi na kazi zingine ambazo nazifanya mimi pamoja na FA na watu wengine.
Yeah. All right. Bana, nashukuru pia kwa time yako ambayo umetune right now kwenye the playlist. Endelea kusikiliza Times FM. Hii ndio radio yako ya kijanja 24/7 365. Nilikuwa na AY Yesaya. Selfie Play na kuacha nayo inaletwa kwako na Vodacom. Mchizi anaitwa Pharrell Williams. Ngoma inaitwa Freedom. I'm out.
Hold on to me.